Habari ya asubuhi ndugu zanguni, hapa Mombasa jamaa, sisi madereva wa tuktuk tunaona kazi ziko kama kawaida, kazi iendelee. Wenye siasa isitupinge sisi kabisa, wasitupinge sisi kusema tusiendelee na biashara zetu. Sisi tumechoka, uchumi wetu umeenda chini, kisha na wao wanatu ndo kama hivyo sasa, mshaelewa cut off.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupita siku za uchaguzi. Tumeshukuru sana, amani imeendelea mpaka sasa, japokuwa mpaka sasa matokeo ya rais hayatujayajua, lakini twashukuru Mungu kwa Mombasa amani iko na kazi zaendelea kama kawaida, alhamdulillah. Na wale ambao wanadai haki zao kama wamedhulumika, inshallah wawadai kwa amani. Twaomba amani iendelee kudumu inshallah. Sisi kwa sisi, Kenya yetu iwe hivi hivi, amani na upendo uzidi inshallah. Na kitu kingine cha kuongezea, wale ambao wahofia biashara zao labda na nini, wasiogope bana, kuna amani kama kawaida, kazi zaendelea alhamdulillah, matuktuk barabarani, magari alhamdulillah. Twashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muadha Ahmad Muhammad, mkazi wa Mombasa Bondeni. Twashukuru sana kwa uchaguzi uliofanyika. Kuna viongozi wetu baadhi ambao hawakupata haki zao, na kama tulivyosema hapo awali, ndugu yangu alivyozungumza, sisi twaomba amani, na kama kuna dhulma yoyote imepitika, basi wafuate kwa njia ya haki ili tuboreshe amani katika nchi yetu. Sisi sote ni ndugu, twapendana, tuishi pamoja kwa amani. Naendelea kuzungumzia juu ya masuala ya watu wafanyabiashara. Hawa viongozi wote wako pamoja. Kesho watarudi, watakaa meza moja, watafanya kazi mahali pamoja. So sisi wananchi tulio chini, umuhimu zaidi, sisi tumewachagua na sisi ndo wenye kuenda mbio kwa mabiashara zetu. So tusiache mabiashara yetu kuendelea tukavunja unga wetu kwa rabsha zenye zitaleta maafa kwetu sisi na jamii yetu. Ni sisi tu tuomba hiyo amani, watu warudi makazini, watu wafanye biashara zao waendelee. Ikiwa ni masala ya viongozi, hawa viongozi wote wako pamoja, wajua wanaoyafanya. Sisi tu tumeshafanya uadilifu wetu kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji, na ikiwa wao wamedhulumu watu wowote katika hii nchi yetu, basi wao ndio watakuwa mfano bora kwetu sisi kuboresha amani, kwenda kufuata haki zao kwa amani, ili maafa yasiwapate wale wa chini, wauza mama mboga, wenye matuktuk, wenye mabiashara zao, warudi kama kawaida, tufanye biashara zetu, tuendelee, tuangalie maisha yetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.